Sasa katika misingi ya dawa yetu sisi tumefundishwa tudhihirishe misimamo yetu dhidi ya watu wengine kwa upole, kwa hikma, pale panapohitajika kufanyika hivyo, kwa sababu asili katika dawa ya Ahli Sunnah wal Jamaa au asili katika Uislamu ni kulingania kwa upole. Hiyo ndiyo asili, na hili hakuna ambaye analipinga. Angalia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipotumwa kwa Firaun, yeye Nabiullahi Musa na ndugu yake Harun. Hii aya watu wanaitumia kama ndio msingi wa dawa kwamba ni ulaini tu mpaka mwisho, na hali ya kuwa si sawa sawa. Lakini asli katika ulinganizi na ufikishaji ni ulaini. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Musa na Harun wanaambiwa na Allah tabaraka wa taala, nendeni kwa Firaun kamwambieni maneno laini, maneno ya upole tu, msimfanyie ususuavu, huenda yeye akawaidhika au akamcha Allah tabaraka wa taala, ikamsaidia mawaidha haya. Kweli Musa na Harun alayhim assalatu wassalam wakaenda kwa Firaun wakafikisha kwa upole, lakini haikuwa ndiyo da'wa yao moja kwa moja upole. Alipoleta jeuri, uslubu wa dawa nao ukabadilika, kuanzia kutoa maneno makali, wa inni la adhunnuka ya fir'auna mathbura, ya fir'auna mathbura, kadhalika mpaka kufikia kuomba dua Nabiullahi Musa kumwombea Firaun na Qarun kwamba Allah tabaraka wa taala sasa hawa watu waangamize. Kwa nini? Kwa sababu ya mauqifu walizozionyesha. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mpole, na mifano iko mingi, sitaki kuharibu jambo hili, lakini inafika wakati sasa ni lazima ugumu uwepo, hasa itakapokuwa watu wa bid'a au watu waovu wanaonyesha jeuri na wao. Kwa hiyo pasiangaliwe upande mmoja tu, mbona maneno makali? Hata upande mwingine utakuta wakati mwingine wanaipiga haki kwa maneno makali, inatakiwa nayo irudishwe mfano wake. Sasa mpaka watakapokuwa wamejisalimisha, sisi tunazungumza na Waislamu wa kawaida kwa lugha za ueleweshaji sasa. Na ndio maana utakuta pia katika kipindi cha nyuma, hasa wakati dawa salafia inafahamika sasa, maneno yalikuwa ni makali sana, na sisi tunajua hilo kwa sababu ilikuwa ni wakati wake. Lakini baadaye mambo yakabadilika, durusi na dawa, mambo yanakwenda kile siku yanabadilika na watu wanafahamu. Kwa hiyo munasaba ikibidi watu kuzungumza maneno makali, maneno makali yatazungumzwa, wala haogopewi mtu. Hii ndio kawaida namna ilivyo. Lakini sasa mimi nataka kusema tu kwamba mara nyingi watu wa batil hawapendi kuzungumzwa na hawana subra hiyo tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waddu law tudhinu fayudhinun, huwa wao wanatamani uwafanyie mudahana, yani uwazungumzie maneno ya kuwapamba, uwapake mafuta, na wao wakufanyie mudahana, yani muishi ujanja ujanja baina yenu. Wewe wamchukia, lakini usimwambie kama wamchukia, onyesha kwamba pamoja na yeye. Hali kama hizi walikuwa wakizitamani wanafiki, lakini Allah tabaraka wa taala alimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam.